Rais William Ruto ametamaushwa na visa vinavyoongezeka vya mauaji dhidi ya wanawake na akatangaza kwamba kutakuwa na mpango kabambe na vituo maalum vya kushughulikia visa hivyo. Anaarifu mwanahabari wetu Vincent Oduor.
Jumapili, Rais William Ruto akiandamana na viongozi wengine alikuwa katika kanisa la African Divine jijini Nairobi. Rais alionekana kukerwa na ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini.
We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them. And we are going to have a comprehensive program on how we are going to address this in a wholesome manner so that we deal with the criminal issues, but we also apply our minds to the moral issues.
Kudorora kwa maadili kumebainika kuchangia pakubwa kwa visa hivyo.
As government, I want to promise you we will go out of our way, provide resources for our police to deal with this challenge. But equally, as parents, starting with myself, as parents, as Kenyans, we must also deal with the moral issue.
Rais ambaye alipigia debe miradi yake ya serikali ameshikilia kuwa umoja ni nguzo ya kuifanikisha. Viongozi hao wametaka siasa sasa iwekwe kando kwa malengo ya kufanikisha maendeleo nchini.
Watu wa support broad-based government yako na Raila, na sisi tunasema mwelekeo wenyu 2027 ndio sisi tutafuata.
Vincent Oduor, NTV.